Wenu mnategemea mikopo ya serikali kwa ajili ya kulipia gharama mbalimbali za chuo, na sisi kama viongozi wenu tumejitoa kwa ajili ya kuharakisha zoezi hili, lakini kama mnavyojua lina changamoto zake nyingi.
He, samahani kiongozi. Kwa hiyo tutegemee mikopo kutoka lini? Kwa sababu wengine tayari tunateseka sana, hatuna ndugu wala jamaa walioko hapa mjini wanaweza kutufadhili. Labda utuambie ni mpaka lini tutaliface hili tatizo.
Ase, hebu tusikilizane basi. Hizo ni changamoto zinazowakabili wengi, lakini kama nilivyopata kusema hapo mwanzo, muhimu ni kuwa wavumilivu wakati tukiendelea kushughulikia masuala yenu. Kuna mwingine mwenye swali?
Kwa hiyo hakikisha kwamba jina lako kweli limeorodheshwa kwenye semina hii. Kama jina lako halipo, inabidi utafute semina nyingine. Pia wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwame.
Hapana, huyo wa pembeni yako aliingia sasa hivi.
Mimi naitwa Vera, Veransia Masatu.
Mtoto mashaallah. Anyway, nimesikia kozi mpo wengi sana. Najua nusu yenu aidha mtakeri au mtasapu. Tumieni muda wenu vizuri hapa chuoni. Epukeni kupoteza muda wenu kwa mambo yasiokuwa na tija.
Asikutishe wala, huyo zwazo tu. Unachukua kozi gani?
Unasema?
Unasoma nini kweli?
Mi nasoma BAFT, yani Bachelor of Art in Film and Television.
Na ukizembea ukajifanya mjuaji, wewe ni wangu tu. Lazima nitakushika. Unless jina lako liwe ni Bella. Hakikisha ukosi presentation yako wala assignment uliopewa kwenye group lako. Kwa wale mliochelewa kuingia, jina langu ni Vanta Mweupe. Napenda kuitwa Mweupe. Ndiye seminar leader katika kozi ya DS112 Development Study.
Na iwe kiangazi au masika, utashinda fikira, unisahau kazi inafahamika. Long time, long time. We're gonna happy with you my boo boo. We're gonna happy with you my boo boo. Oh, oh. Sina falali wala salali, ila ukitaka na kufikisha mbali, huku sukari kule asali, kuja nikulaze kwa hadithi methali, bila kizizi, oh, bila hirizi, penzi langu mimi ni usingizi, lazima ulale, lazima ulale, lazima ulale.
Si useme tu tukupige picha. Tabu zote hizo za nini?
Ah, kwani hujui selfie maana yake unatakiwa ujipige mwenyewe?
Wengine tumejaliwa vipaji vingi hatari, hatujapata tu nafasi ya kuvitumia.
Hivi jina lako ni nani tena? Nilisahau kukuuliza wakati uliopita.
Wananiita Kwame.
Okay, nimekumbuka. Nilisikia Siara alikuwa anakuita. Hivi Kwame maana yake nini? Hilo jina nalipendaga.
Nimepewa hilo jina baada ya aliyekuwa rais wa Ghana, Kwame Nkrumah. Kuna jamii ya watu Ghana ambao wanatoa majina kulingana na siku aliyozaliwa mtoto. Kwame maana yake ni mwanaume aliyezaliwa Jumamosi.
Aha, hivi kumbe. Na sisi wanawake tuliozaliwa siku ya Jumapili tunaitwaje?
Aha, nadhani binti aliyezaliwa Jumamosi anaitwa, nadhani anaitwa Akosua, kitu kama hiko.
Du, Unachekesha kweli. Yaani niache kuitwa jina langu zuri Vera, nikaitwe Akoshua sijui Akosua. Hapana aisee. Watanisamee. Na wabongo mlivyo hamchelewi. Mnaweza mkaniita kisusio bure.
Lakini inabidi uthamini uafrika wako.
Haya, ndugu Kwame Nyerere, naomba unifotoe. Uliniambia wewe ni mbaya kwenye hivi vitu. Nionyeshe vitu vyako.
Hilo tu, usiwe na shaka nalo hata.
Vipi, ulisikia mikwala ya Mweupe sijui? Naona ameshaanza kutupa karata zake.
Yaani haya mambo nilikuwa nayasikiaga tu. Kumbe kweli yako. Yaani asije toka thubutu kujichanganya, my boyfriend atamuua. Nazifahamu akili zake vizuri.
Wala sikutishe kabisa. Kwa kuwa mimi nipo, usihofu lolote hapa chuoni.
Ah, shikamoo. Habari za kazi?
Nzuri, ehe, karibu, nakusikiliza.
Asante, nimekuja kukamilisha zoezi la usajili.
Kila kitu siku hizi kinafanyika kwenye tovuti ya chuo. Ina maana wewe haulifahamu hilo?
Ya, ni kweli, ila mimi tatizo langu ni moja. Napata changamoto kuchagua programu ya kusoma.
Nakusikiliza. Eleza shida yako kwa haraka.
Sawa, mimi napendelea sana mambo ya siasa na historia. Na siku zote ndio nimekuwa nafanya vizuri huko. Ila wazazi wangu wananishurutisha nisome mambo ya elimu. Wananiambia ualimu ndio una uhakika wa ajira.
Kwani wewe ulichaguliwa kozi gani?
Ah, ni baedi.
Nisikilize tena kwa makini sana kijana. Wazazi wako ndio wamekuleta hapa duniani. Hao ndio wanajua unahitaji usome nini na kipi ni bora katika maisha yako. Tatizo nyie vijana wa siku hizi mnajifanya kila kitu mnakijua.
Sio hivyo,
Mnajifanya ni wajuaji sana. Haya, toka. Nataka niendelee na shughuli zangu.
Asante, kazi njema.
Ukiniamsha utalala wewe, ndoto yangu tena haitajirudia. Ndoto ya mapenzi, ndoto. Utupa utatoka ndani ya chupa, presha inapanda inashuka pindi nisipokuona, nakupenda.
Sio kwa kujiremba huko. Haya, niambie safari ya wapi saizi usiku huu?
Ha, nina mtoko leo, si unaelewa tena chuo mambo ya bata nini? Ndo kama hivyo. Alafu, hivi Zuhura, unasoma kozi gani tena?
Mimi nasoma PSPA, Political Science and Public Administration. Na wewe?
Mimi nasoma film and television. Ila hiyo kozi yako PISA sijui PSA sitakuwa ni ngumu sana. Maana utamkaji wenyewe shida. Hiyo kozi itakuwaje?
Sidhani kama kuna kozi rahisi hapa chuoni, maana kila kozi ina ugumu wake na urahisi wake. Tena ukiangalia na hivi tunavyohangaika na mikopo, ndo kabisa, yaani mtu unachanganyikiwa.
Oh, pole, lakini kitu kizuri ni kupambana tu rafiki yangu. Hi babe. Yes, I am ready. Okay, nakuja. Bye.
Love you. Sasa shosti yangu, boyfriend wangu ananitoa out leo, so later nitachelewa kurudi. Kwa hiyo ukuwe na wakati mwema mami. Bye.
Haya poa, usiku mwema.